Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Ghost kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unasema kwamba mmekosana na babako.
Nilimkosea, si hajanikosea, mimi ndo nilimkosea.
Ulifanya nini Bi Jennifer?
Mimi nilitembelea babangu mimi na mzee wangu.
Aha.
Tukitafuta, yani tulikuwa na kazi na tukaona ni heri tuongezee kazi, na nikaingia kwa hiki kikundi ya Kenya Women.
Okay.
Hapo nikapewa loan ya 1 million na babangu ndiye alinipea title deed yake nilichukua hiyo loan.
1 million.
Yeah.
Ukachukua mkopo ya 1M.
Juu tulikuwa tunachukua tunalipa tu vizuri. Tulikuwa tunaendelea vizuri tu.
Na babako ndo alipatia surety.
Ndiye alinipea sasa ya hiyo.
Okay. Sasa ikakuwaje?
Sasa venye tulichukua tukaendelea na kulipa, kazi ya mzee ikaanza kuenda chini. Hapo ikafika mahali akashindikana kulipa na ikabidi babangu achukulie sasa, juu alikuwa ngaranda yangu, aendelee na kulipa hiyo loan penye tulikuwa tumefikisha kulipa.
Mlikuwa mmefikisha pesa ngapi?
Tulikuwa tumelipa kaa nusu hivi.
Half a million. Sasa hii ilifanyika lini Bi Jennifer?
Hiyo ilikuwa ni 2015 2016.
2015 16. Aha.
Then unaona sasa vile tulikuwa tunalipa mzee mi sikuwa najua kama alipi juu mi nilikuwa sasa nimemdhamini tu nichukue juu ni ya wanawake.
Ah, okay.
Sasa hapo ndipo nikagundua baadaye hakuwa analipa, pesa zilimuishia, na hapo akauza plot yenye tulikuwa tunaishi, akauza shamba, akauza gari yenye alikuwa nazo. Na venye ilikuwa imezaana sasa imeendelea na kuzaana, ndipo akakuja akafilisika kabisa, ikakuwa sasa hana chochote cha kulipa. Hapo nikaambia dadi anilipie.
Alafu
Dadi alilipa, na kutokea hapo mimi sasa ni vile tu alikuwa na machungu, alikuwa anaongea tu mambo machungu juu yangu, mpaka nikafika tu mahali nikaona nilimkosea sana, nikaacha kumpigia simu. Nikaa muda wa miaka 2 sijaongea na yeye. Hata juzi ndipo nilianza kuongea na mamangu
hii ilifanyika lini?
kutokea 2016 hivi mwezi wa 8, juu tulikuwa tunaishi Nairobi, tukatoka Nairobi, mzee akatuleta Ushago. Sasa mimi naishingi Ushago.
Sasa mliwachia babako deni ya pesa ngapi? Ya half a million ama ilikuwa hata zaidi kwa sababu kuna mpaka interest?
Hiyo address juu ilizaana ni kama alilipa kama ilikuwa ni 80 something.
Ikafika kama 80 something what?
Hizo 800,000 hivi.
800,000. Alafu na pia mlikuwa mshalipa 500,000.
Na juu ya ile miezi ya kuwa analipa hiyo interest saa kuzaana hivyo ndiko zikaongezeka.
Da. Sasa mzee ndio na unasema kwamba bwanako aliuza mali yote
Aliuza yote na mimi nilishtukia juu nilishtukia tu ameuza. Mpaka babangu alikuwa ananiita ananiulizia, mimi namwambia sijui zilienda wapi. Nikimuulizia yeye ananiambia hata hajui zilienda wapi.
na bado mko pamoja na mzee wako,
Mimi naishingi nyumbani, yeye ako Nairobi tu ananiambianga anatafuta kazi na apatangi kazi.
lakini bado mko pamoja
Tuko pamoja, sijatoka kwake, na sasa mimi nataka kutoka niende nyumbani. Na sijui nitaenda aje juu babangu siongei na yeye.
na mna watoto,
Tuko na watoto watatu.
na hao watoto wako wapi?
Niko na wao.
Sasa una survive huko nyumbani
Ni kung'ang'ana tu, nalishanga kuku zinanisaidia tu na watoto. Juu hata nilikuwa na mtoto wa kufanya class 8 na hakufanya, ikanibidi tu ya repeat.
na mzee wako anakuja nyumbani kama kawaida?
Si kawaida.
Last time mlikuwa naye pamoja ni lini?
Mwezi wa pili.
February this year. Tangu February hamjaonana. Oh, okay, haya, shikilia hapo, wacha tujaribu kumtafuta babako. Unasema anaitwa Philip.
Anaitwa Philip.
Halo.
Habari gani bwana Philip?
Mzuri sana, nani huyo?
Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Oya.
Yes, umeshawahi kusikia Radio Jambo?
Jambo nimeisikia siku mingi sana, hata nafurahi kuisikia.
Hata mimi nafurahi kuzungumza na wewe bwana Philip. Sasa Si unajua kitengo cha patanisho?
Eh, Ya. Patanisho.
Si unasikianga patanisho? Ambapo tunaleta wawili ambao wamekosana pamoja wanaweza kuelewana na kusameheana.
Ndio.
Sasa kuna huu msichana wako anajulikana kama Jennifer, nafikiri unamfahamu.
Sana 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 sana.
Sasa Jennifer anasema kwamba aliweza kukukosea sana.
Sana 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 sana.
Alikukosea sana eh?
Sana sana tena.
Alifanya nini bwana Philip?
Unajua alikuja hapa na bwana yake. Alikuja na bwana yake. Alikuja na bwana yake. Unasikia?
Nakusikia bwana Philip, endelea.
Akaja na bwana yake akaniambia, niko na shamba yangu nimpatie title deed achukue shamba, achukue loni.
Aha.
Achukue loni.
Okay.
Na walikuwa wamejenga maploti huko Kiunduani.
Aha.
Na nikaona ni watu wanaendelea vizuri sana.
Mhm.
Sasa nikaona akaniambia nimpatie aongezee amenunue gari. Walikuwa na kanda mbili.
Okay.
Wanunue gari ya kusafirisha mahindi kwa kufanya biashara.
Okay.
Na nikaona kwa kuwa ni watoto wangu, siwezi nikawanyima.
Kweli?
Naona?
Mhm.
Nikamwambia ni sawa sawa, nitapatia title deed yangu achukue loan.
Okay.
Nikaenda sasa, wakaenda wakafanya search ya title deed yangu.
Mhm.
Wakaja kwangu nikawaambia ni sawa sawa. Nikaenda nikawasainia loan.
Mhm.
Nikaweka signature kwa Kenya Women.
Okay.
Signature zote zangu ile nzuri nikaweka na ukachukua pesa hata wako nipatia dururu.
Walichukua pesa ngapi?
Ni kama 1 something, 1 point something million.
Okay.
Sasa sikujua ni ngapi sababu mimi sikuwa na haja nayo, sababu nilikuwa nataka waendelee.
Ulikuwa unawasaidia.
Watoto wangu. Ni watoto wangu.
Okay.
Unajua walipoenda walifanya huyo bwana yake alikuja tukaongea tukawa tunakosana kidogo.
Okay.
Akaniongeleshea mbaya
Mhm.
na akaniweka kwa blacklist.
Okay.
Ikawa nikipiga simu asubuhi.
Mhm.
Na sasa nilikuja kujua wameuza ploti, wameuza kila kitu, ndipo nikapigiwa simu kutoka Kenya Women nikaambiwa hii loan hailipwi.
Mm. Ah.
Loan hailipwi.
Uh-huh.
Wacha na mimi ndio garanta.
Okay.
Sasa ikanibidi sasa niwapigie simu niwaulize kuna nini.
Mm. Mhm.
Napigia simu na wao wamenifanya blacklist, wakaniambia hivi, nikawa sielewi wanasema nini.
Mhm.
Mpaka sasa nikawasema, nikaenda nikadanganya hao watu, ni kama ni mgonjwa huyo kijana wangu, ni wagonjwa.
Mm. Okay.
Nikalipa 50,000.
Mm.
Nikalipa 50,000 kwa Kenya Women. Ni wanyamaze kidogo.
Uh-huh.
Pesa yangu.
Mhm.
Nakwambia,
Mm.
unanisikiliza kweli?
Nakusikia bwana Philip, endelea.
Nikalipa 50,000. Kijana nikamuuliza, nitafanya nini?
Eh.
Akaniambia, kijana nikamuuliza, akaniambia niko kwa jam, niko kwa hiyo. Wewe simu sipaki network hii na hii. Ikawa nasikia kweli kuna tenga anaendelea kunifanyia maneno ya hii na hii na hii, hakuna network, hakuna niko kwa jam na hii na hii.
Uh-huh.
Ikawa leo nikaona kuna kitu.
Mhm.
Nikangojea, unanisikia?
Nakusikia bwana Philip.
Nikangoja, nikangoja, nikakaa sana. Ndio alikuja akaniambia ati ana pesa. Pesa uzipeleka wapi? Wewe hujaenda hospitali South Africa. Hujaenda, nilisikia ukifanya gambling, ati ucheza kamari.
Ehe.
Ha? Na najua wewe ni mtu mzuri sana. Wewe si mlevi, si malaya, pesa wapi?
Mhm.
Sina pesa, uiko wapi? Nikaona kama ni ujanja. Nakwambia hiyo pesa nimelipa yote 157 million.
Ehe. 1.5 million.
Nimelipa.
Ehe.
Sasa ni wako free.
Wako free.
Na nilipowaambia waje wanichukulie title deed yangu.
Ehe.
Mpaka sasa namuuliza kama kuna shida akuje na hata nimpatie pesa nyingine. Sababu nione akiendelea, akilea watoto.
Eh.
Mimi sina baya na yeye.
Haya sasa Bi Jennifer yuko hapa kwa line anataka kukuomba msamaha. Jennifer.
Hata jana nilituma, unajua simu yake imefunga kabisa. Hata siku moja kwa njia hajaona Simu ya mtu hata kama anapoteza yake. Anachukua na namba yangu najua. Ananipigia kwa nini? Ananyamaza na wala hivyo.
Hebu ongea na Jennifer, yuko hapa kwa line. Jennifer, ongea na mzee.
Hello.
Waja. Waja. Kwa bidi simu ni waje waja kila kendo.
Sasa ndikakiwewia wako kabala we. Ngitakukia kabala we nondo nyini nako sina baba nikosea.
Pigia mundu eke video aenda mala wewe akane. Akaeleza video yake ni yangu. Mondi ile 1 2 3 akaeleza nimekosa hii na nimekosa. Hata mtoto mpote alipotea na akarudi.
Mimi sikuwa na simu wakati mwingi.
Mtoto yule wa Yesu
Nilikuwa sikuwa na simu na vile nilipata simu ndipo nilianza kupigia mam simu na akaniambia uko tu naendelea vizuri, na ndipo nikachukua pia nipigia Radio Jambo juanga naisikiliza sana.
ate
Nikaona ni vizuri nilipitia kwa Radio Jambo ndio nikuombe msamaha juu wanga wanasaidia watu sana, na nilikuwa nasononeka sana kaa siongei na wewe.
ati unasema nini?
Dad, unajua vile tu nilikuwa nakupenda.
Kuja nyumbani, niliandika message jana, niliandikia Willy message jana. Nilimwandikia message nikamwambia sababu simu yangu nilipiga jana kwa bahati ikaingia kwake, lakini hakuchukua. Nilimwambia ukuje kama kuna shida nione niko na pesa. Aje nimpatie kile niko nayo, nione nitawasaidia wapi. Lakini mnichukulie title deed yangu sababu nimemaliza loan.
Mimi nilikuwa tu nataka kutoka juu mimi nateseka sana dadi, nilikuwa nataka tu nikuje nyumbani juu mimi nateseka huku, nateseka sana.
Unataka uko wapi sasa?
Niko nyumbani.
Uko nyumbani, uko ndivi? Yuko nalo wapi? Ni mwarabu kwa watoto wako wapi?
Wako shuleni. Wako shuleni.
Wale wili yako wapi?
Mimi sijui mahali yako.
Hatujui mahali yako.
Tunaongeanga tu na simu na hakuna kitu kingine.
Nilimwandikia message nikamwambia kama kuna shida, kama kuna atoke yote nimpatie, niko na pesa. Nimpe baada pesa nyingine. Nimuone nitawasaidia na nini? Simuoni, amchukui simu yangu. Sasa nimeshinda, mnakaa wapi, mnaishi namna gani? Hata niligombana huko hiyo nyumbani kwenu huko. Na yule mama yangu alisikia kuna mtu anakuja huko akaongea mbaya sana. Mpaka hata nikasikia mbaya nikamtusi. Sababu sijaona watu namna hiyo. Ni wazazi na wazazi badala kwenda kwa watoto wajue ni shida gani, hawaendi. Sasa nitakuwa nataka mpaka kwa mama yako, maana umeolewa.
Mimi nakuomba tu msamaha juu kwa niaba ya familia yote.
Hakuna msamaha kwa sababu kila kwani nimekataa siku moja ukija nyumbani.
Sisi tulikuwa si hujakataa, lakini si kwanza tu nikuombe msamaha ndio nikuje huko nisikie.
Kwani kuna siku nimekataa? Sijakataa siku moja, wewe unaomba msamaha. Hata kama ungekuja, hata kama unakuja usiku, nani atawewe atakwambia utoke uende? Ni makosa ni huyu mwizi alichukua pesa yangu. Milioni 1 mkamaliza, leo nikalipa nikamaliza.
Mimi sikujua sikiisha, si nilikwambia sikujua sikiisha.
Ungekuja uniambie nyumba iliuziwa nani? Nyumba tungerudisha. Ikiwa kuweka signature kwa mauzaji kwa kuuza nyumba. Nani aliuza nyumba?
Nilikuwa nimepewa matumaini nyingine ndio ilinifanya tu niweke saini.
Nani aliuza nyumba?
Nilikuwa nimepewa matumaini, alikuwa ameniambia ako na, si alikuwa amesema ako na gari ingine ilikuwa inabeba mchanga. Sasa hivyo mimi kwenda huko venye tulitoka huko tukaenda Mlolongo, si hivyo hiyo gari ikaisha.
Kuja hapa uniambie urudi nyumbani, uje uniambie pesa iba alifanya hivi, kama ni nyumba ile iko nyumbani tuchukue, sababu utaweka signature. Yeye aliuzia mapenzi yake.
Okay, haya mzee. Asanti sana, naona umemsamehe mtoto wako Bi Jennifer.
Sina shida na yeye.
Na lakini wacha nikuulize,
Yeye yako na haya sababu alifanya makosa.
ni kweli yako na haya, lakini wacha nikuulize mzee.
Sasa wewe ulisikia namna gani? Yaani si haya ni makosa.
Ni makosa makubwa sana, lakini mzee wacha nikuulize. Huyu kijana ambaye ameoa mke wako, huoni kama ni mkora?
Si ni mkora sasa, na bibi yake angeniambia huyu ni mkora.
Kwa sababu kama sasa hivi anasema Jennifer anasema walionana February, anasononeka kule, ako na shida na ajui mzee yuko wapi. Hiyo si inaonekana kwamba ni kama huyu kijana alikuwa anataka kukutapeli tu.
Ndio sasa ndio nilikuwa na mama kama angekuja aniambia hiyo ningepeleka polisi kwa CID niandikisha ashikwe.
Kwa hivyo umemsamehe Bi Jennifer, anaweza kuja nyumbani.
Huyu aliana shida, sina shida wewe. Sina shida wewe. Hata kama anakuja saa hii, hata saa akisema sisi pia nampatia nauli ya kuja.
Okay. Okay, nimeshukuru sana mzee Philip. Nashukuru sana mzee Philip kwa kumsamehe mtoto wako Jennifer.
Sina grudge na wewe, sina mimi najua amedanganya.
Okay. Haya.
Nilidanganya na lakini anakuja hapa ndio nitafute njia nishike huyo mtu alipe ama tuhakikishe ameshikwa na nini anatoka.
Okay, mzee nashukuru sana kwa wewe kwa kumsamehe Bi Jennifer.
Asante sana ndio jambo.
Jennifer.
Ni Jennifer mwambie akuja hata kama ni fare niambie nitamtumia.
Mambo ya mwisho nataka kuambia mzee, uko na fare ama mzee akutumie fare Bi Jennifer?
Aseme nitamtumia fare.
Mimi nataka kumwambia kwanza mimi nampenda sana. Na ka sio hii shida, hata yeye mwenyewe anajua tangu utotoni sijaimkosea. Na nilikuwa najua tu ni kuendelea tutaendelea na nikafilisika tu hivyo. Lakini anisamee na anisamee hata mzee.
Naongea na vitu jambo.
Kwa hivyo utarudi nyumbani ama itakuwaje?
Wewe kuja kama ni pesa ngapi ya fare nikutumie ukuje.
Mi kama sina fare nitampigia simu anitumie, kama nikiamua nitakuja.
Kwa hivyo
Maneno mingi tena sitaki. Wacha hiyo, funga redio.
utapigia mzee simu alafu mtazungumza, si ni sawa?
Halo, redio jambo.
Nitampigia simu tuongee.
Halo, redio jambo.
Yes Philip.
Nimeshukuru.
Hata mimi nimeshukuru sana mzee Philip, na wewe ni mzee muungwana sana. Nimeona hata umesamehe mto.
Ni mzee, ni mzee, ni mzee.
Nimeshukuru sana.
Haya, sawa.
Na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Karibu, karibu sana.
Asanteni sana Bwana Gidi.
Haya, asante sana Bi Jennifer.
Haya, sawa.
Nimeshukuru.
Dodo.
Haya, sawa.
Haya, salala.
Nimeshukuru.
Haya,